You are Yahweh, you are Yahweh. Hey, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. I greet you all in the name of Jesus. Amen. Let us open the Bible without wasting our time in the book of Genesis. Genesis chapter 27, verse 1 to 4. Mwanzo 27 mstari wa kwanza hadi 4. Then we start with Swahili, then I will read in English. The one who see can read.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo.
Take microphone.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo
27 verse 1 to 4.
sura 27 mstari wa kwanza hadi 4 kwa jina la Yesu Kristo nashuhudia ikisema:
Amen.
Isaka alikuwa amezeeka na macho yake yalikuwa hayaoni. Basi alimwita Esau mwanawe mkubwa akamwambia, "Mwanangu." Naye akaitika, "Naam baba, nasikiliza." Isaka akasema, "Tazama mimi ni mzee, wala siku ya kufa kwangu siijui. Basi chukua silaha zako, yaani podo la upinde wako, uende porini ukawinde mnyama, alafu nitengenezee chakula kitamu, kile nikipendacho uniletee, ili nile nipate kukubariki kabla ya kufa kwangu. Amen."
Amen. Isaac grew old, and his eyes became so weak that he could not see clearly. One day he called his older son Esau to him and said, "Son." Esau answered, "Here I am." Isaac said, "I am old, maybe I will die soon. So take your bow and arrows and go hitting, kill an animal for me to eat. Prepare the food that I will love. Bring it to me and I will eat. Then I will bless you before I die." So Esau went and hit him. Amen. They already pray for the prayer, for the teacher, for the preacher. Our topic this morning,
Neno letu la asubuhi ya leo inasema
it says, how to receive the blessings from God.
namna gani kupata baraka kwa Mungu.
How can you receive the blessings from God?
Namna gani unaweza kupata baraka kwa Mungu?
Because people, they have been suffering for the blessings,
Sababu watu wameteseka
saying that how my things are not going well.
wakisema vitu vyangu haviendi vizuri.
But now, here,
Lakini sasa
we are going to see
hapo tutaenda kuona
how you can receive
namna gani unaweza kupokea baraka.
the blessings. When we say blessings, it's not only about money.
Wakati tunasema baraka, haiko tu kuhusu makuta, haiko tu kuhusu kazi.
It's not only about work. No. To have children is a blessing.
Hapana. Kuwa na watoto pia ni baraka.
A good health,
Imani nzuri,
healthy, afya.
afya nzuri, afya nzuri ni baraka.
A good health is a blessing. Peace of your heart, it is a blessing.
Amani ya moyo ni baraka.
So the blessings, there are a lot of things.
Kwa hiyo baraka ni vitu vingi.
Now here, we have seen Isaac before he died,
Kwa hiyo hapo tutaenda kuona, tuliona Isaka mbele ya ufariki
and he could not see anymore.
na kuweza kuwa akiona tena vizuri.
He called his big son by the name of Esau, and Tell him, my son, I'm old enough
Aliita mwana wake mkubwa kwa jina la Esau, na kumwambia, mwanangu, ninazeeka sana
and I don't know when I'm going to die.
na sijui wakati gani nitafariki.
So I want to bless you.
Kwa hiyo nataka kubariki, nataka kubariki, lakini kisi unajua baraka
I want to bless you. But as you know, the blessings just does not come just like that.
haiku yake hivyo hivyo.
You must do something so that you can receive the blessing.
Unapasha kufanya kitu fulani ili uweze kupata baraka.
Yes, you are my older son, but you must do something so that I can bless you.
Ndio kwa mwanangu mkubwa, lakini unapasha kufanya kitu ili niweze kubariki.
So what you are going to do, you must prepare a good food for me.
Sasa nini utaenda kufanya? Utaandaa chakula kizuri, uende katika pori,
Go to the bush and to go and hit there any animal
uende kuwinda nyama
and prepare a food for me.
na kuandaa chakula kwa ajili yangu, nipate kula.
I must eat. And when I'm full, then I will bless you.
Wakati nitashiba, pale ndakubariki.
Hallelujah.
Amen, amen.
It's when Isaac he was telling Esau this,
Wakati Isaka alimwambia Esau hivyo,
the wife of Isaac, he was listening by the name of Rebecca.
mke wa Isaka alikuwa akisikia kwa jina la Rebeka.
She was listening.
Alikuwa akisikia.
When she heard this, because Rebecca never loved Esau too much,
Wakati alisikia hivyo, kwa sababu Rebeka kupenda Esau sana,
he loved the second son by the name of Jacob.
alikuwa akimpenda mwanake wa pili kwa jina la Yakobo.
So she rushed
Kwa hiyo akaenda na kumwambia Yakobo, mwanangu, sikia,
and tell Jacob, my son, listen. I heard your father telling your brother that he want to bless him.
nasikia baba yako akimwambia kaka yako kama anataka kumbariki.
So I'm telling you, my listen to me.
Kwa hiyo nakwambia, sikiliza,
I don't want Esau to receive that blessings.
sipendi Esau apate hiyo baraka, nataka wewe upate baraka hiyo.
I want you to receive that blessings. So go and kill a sheep
Kwa hiyo uende uwe kondoo na kuandaa chakula
and prepare food so that your father can bless you.
ili baba yako aweze kubariki.
So Jacob is saying, how can I lie?
Yakobo akasema, namna gani ndanganya?
But the mother insisted, just do what I'm telling you.
Lakini mama yake alikazana, fanya ninavyokuambia.
Amen, amen.
Amen.
So Jacob, he went and killed a sheep and prepare a food and take the skin of the sheep
Kwa hiyo Yakobo alienda na kuua kondoo na kuandaa chakula na kukamata ngozi ya kondoo
and put on that, he wear that skin so that the father can hear that is Esau.
na kujivika hiyo ngozi ili babake aweze kusikia kama ni Esau.
So he went with the food to Jacob, to Isaac.
Kwa hiyo alienda na chakula kwa Isaka.
Isaac, he said, my son, you already prepared food.
Isaka akasema, mwanangu, umeandaa tayari chakula?
He said, yes, it's already.
Akasema iko tayari.
But now the voice is for Jacob, but the skin is for Esau.
Lakini sasa sauti ni ya Yakobo, lakini ngozi ni ya Esau,
Because Esau have a lot of hair on his skin.
kwa sababu Esau alikuwa na pwale nyingi katika ngozi yake.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
We are speaking about how to receive the blessings.
Tunaongea kuhusu namna gani ya kupata baraka.
So, and this time, Isaac, he ate the food.
Kwa hiyo kwa muda huo Isaka alikula chakula.
When he was full, he started blessing his son.
Wakati aliposhiba akaanza kumbariki mtoto wake, akaanza kumbariki
He started blessing his son. Knowing that he's blessing Esau,
bila kujua kama amembariki Esau.
he thinks that he's blessing Esau when he's blessing Jacob.
Alizani amembariki Esau, kumbe amembariki Yakobo.
But still the blessings, it comes through.
Lakini baraka ilikuja kuwa kweli, ilikuwa kweli kwa sababu Isaka
It comes through. Because Isaac, he had God in him.
alikuwa Mungu, alikuwa na Mungu, alikuwa na Mungu ndani mwake.
He had God in him. So whatever he was supposed to bless his son, that blessings was supposed to come through.
Kwa hiyo kila chochote ambacho akibariki mtoto wake, hiyo baraka ilipasha kuwa kweli.
That blessings was supposed to come reality.
Hii baraka ilipasha kuwa ukweli.
When he was blessing him, after he finished, Esau, he came.
Wakati alikuwa akimbariki, bila kisha kumaliza, Esau akakuja.
When he came, he found the brother.
Wakati alikuja akakuta kaka yake amebarikiwa tayari, amebarikiwa tayari.
He's already blessed. He's already blessed. And here it was the source, it was the beginning
Na hapo ilikuwa ndio mwanzo
of the fight of Jacob and Esau.
kwa pigano la Esau na Yakobo.
This was the blessings.
Kwa hiyo baraka,
Because Jacob, he received the blessings which belongs to Esau.
kwa kuwa Yakobo alipata baraka ambayo ilikuwa ya Esau.
Amen, amen. What I want to say is this.
Amen, amen. Nini nataka kusema kupitia hiyo?
For you to be blessed, For you to get the blessings that God has prepared for you,
Kwako wewe kubarikiwa, kwako wewe kupata baraka ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako,
you must know how to give.
unapasha kujua namna ya kutoa.
Hallelujah.
Amen, amen.
You must know how to give.
Unapasha kujua namna ya kutoa.
Many people, they know how to receive, but they don't know how to give.
Watu wengi wanajua namna ya kupokea, lakini hawajui namna gani ya kutoa.
They forget that the hand that gives, it is more blessed than the hand that receives.
Wanasahau kwamba mkono ambao umetoa ndio umebarikiwa sana kupita mkono ambao umepokea.
Hallelujah.
Amen, amen.
Here, Isaac, no matter he's a father, he's a biological father,
Isaka haijalishi ni baba wa kweli wa,
but he couldn't bless the children just like that.
lakini hakupasha kubariki namna hiyo tu.
He wanted an offering.
Alitaka baraka,
He wanted the offering, the sadaka, from the sons, so that he can bless them.
alitaka sadaka kutoka kwa watoto ili apate kuwabariki.
So the more you give, the more you offer here,
Kwa hiyo namna unavyotoa hapa
it's not just going like that.
haiende hivyo hivyo.
There is in the realm of the spirit,
Katika hali ya kiroho
hali ya roho, ya kiroho, there is a blessings that God is prepared for you.
kuna baraka ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
That is why you can see from January until December, you never go to the hospital to be submitted to the hospital.
Ndio kwa maana unaweza kuona kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 haujawahi kwenda hospitali.
To be submitted to the hospital. Why?
Kwa nini?
Because God is covering you.
Kwa sababu Mungu amekuficha, amekufunika.
He knows that this person is giving to me, is a blessing to my work, is a blessing to my generation.
Anajua mtu huyo amenitolea, amebariki kazi yangu, ni baraka kwa ajili ya generation.
So let me keep him safe.
Kwa hiyo acha nimchunge.
You cannot know that God is keeping you safe.
Hapawezi jua kama Mungu amekuchunga.
You can know maybe it's by your power, but it is not by your power.
Nidhania ni kwa nguvu zako, lakini si kwa nguvu zako, kwa nguvu za Mungu.
It is by the power of God. That is why you are saved.
Ndio kwa maana umelindwa.
That is why you can see you are working free without anything disturbing you.
Ndio kwa maana unaweza kuona umetembea uko huru bila kitu kukudhuru.
It is a blessing from God.
Baraka ya Mungu.
Can you clap the hand for the glory of God for that?
Na kupiga mikono kwa neema ya Mungu.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is why Satan, he don't want people to give.
Ndio kwa maana shetani hatakaki watu watoe, kwa sababu amejua wakati watu wametoa
Because he knows once people they give, once people they are blessed.
namna wanavyopokea.
Because Satan is happy to see people of God having stress every time.
Kwa sababu shetani ametaka kuona watu wakikuwa na stress saa zote.
When he see you having stress, Satan is happy.
Wakati ameona una huzuni, shetani amefurahi.
Satan, he don't want people to see people having happiness.
Shetani hataki kuona watu wakiwa na furaha,
He don't have people to see in the peace.
hataki watu wakiwa katika amani.
Satan, he wants people having a fight every time.
Ametaka watu wao wakipigana wakati wowote.
But I come to tell you that God that you are serving, He's going to give you peace.
Lakini nakuja kuambia huyo Mungu ambaye umetumikia ataenda kupatia amani,
He's going to give you eternal life.
atakupa maisha uzima wa milele,
He's going to give you a powerful in the name of Jesus.
atakupa nguvu katika jina la Yesu,
Because you are serving the realm of God.
kwa sababu jina la Mungu.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
What you have to know,
Nini unapasha kujua?
you have to be a person who give.
Unapasha kuwa mtu.
When you give, you are blessed. Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Sometimes people, they say,
Wakati wengine watu wamesema
me, I don't want to give.
mimi sitaki kutoa.
In the church, they ask money.
Kanisani wamelomba makuta.
No. They ask money, yes.
Hapana.
But remember, if you are not giving, it is hard for you to be received.
Wamelomba makuta kiukweli, lakini kumbuka kama hutoi ni nguvu kwako sana kupokea.
The Bible says, whatever you sow, you should harvest.
Biblia imesema namna unavyopanda ndivyo kile unachopanda ndicho utakachovuna.
Panda, kile unachopanda. If you harvest money,
Kama umepanda makuta
you will harvest money.
utapokea pesa.
If you harvest, if you sow money, you will harvest money.
Kama umepanda mapesa utavuna pesa.
If you sow peace among people,
Kama umepanda amani katika watu
you will harvest also peace.
Utapokea na wewe amani, utavuna na wewe amani.
Utavuna. If you sow the problem among people,
Kama umepanda matatizo katika watu,
you will harvest the problem as well.
utavuna pia tatizo hivyo hivyo.
Everything that you do, you must do it knowing that you will receive back the same thing.
Kila kitu ambacho umefanya unapasha kukifanya ukijua kwamba ile ile utakachopokea na wewe.
That is why it's good, people of God,
Ndio kwa maana ni vizuri watu wa Mungu
to plant good things so that you can harvest the good things as well.
kupanda vitu vizuri ili uweze kupokea nao vitu vizuri vile vile.
Amen, amen. We're going to read the last scriptures.
Amen, amen. Tasoma andiko la kufuata,
The last one. The book of Luke chapter 8 verse 1
kitabu cha Luka
to 3. 8 verse 1 to 3.
8:1-3.
Yes. People, they don't come with the Bible in the church, which is not good. You must come with the Bible. We are in the throne of God. The Bible is the word of God. Can you read chapter 8 verse 1 to 3?
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya hayo, Yesu alipitia mijini na vijijini akitangaza habari njema za ufalme wa Mungu.
Yes.
Wale 12 waliandamana naye. Pia wanawake kadhaa ambao Yesu alikuwa amewatoa pepo wabaya na kuwaponya magonjwa waliandamana naye. Hao ndio akina Maria aitwaye Magdalene, ambaye alitolewa pepo wabaya 7, Yohana mke wa Kuza, mfanyakazi mkuu wa Herode, Suzana na wengine kadhaa. Hao wanawake walikuwa wakiwatumikia kwa mali yao wenyewe. Amen.
Amen. The next day, Jesus traveled through some cities and small towns. Jesus told the people a message from God, the good news about God's kingdom. The 12 apostles were with him. There were also some women with him. Jesus had healed this woman of sicknesses and evil spirits. On them was Mary, who was called Magdalene. 7 demons had come out of her. Also with this woman were Joanna, the wife of Chuza, the manager of Herod's property, Susan, and many other women. This woman used their own money to help Jesus and his apostles. Hallelujah.
Amen, amen.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
There was, when Jesus was preaching the gospel,
Wakati Yesu alikuwa akihubiri habari njema, kwa sababu Yesu hakuwa tu nafasi pa mahali pa
because Jesus was not just one place. Today he could be in Katu, tomorrow Postmasburg, another day in Joburg.
leo anaweza kuwa katu, kesho tu siku nyingine Joburg.
So all those traveling,
Kwa hiyo nafasi popote
for him to travel,
kwake
he couldn't use the foot every day.
alikuwa akienda kwa miguu, hakukuwa anatumikisha miguu siku zote.
He couldn't, hakuwa anatumiki. Sometimes if it's a long journey,
Wakati wengine kama ni safari ya kwenda mbali,
he must use the money to the transport.
alikuwa akitumia pesa kwa Amen, amen.
Amen, amen. So now the Bible says there is this women of God.
Kwa hiyo sasa Biblia inasema
Kuna hawa wanawake wa Mungu.
kuna hao wanawake wa Mungu,
These women of God who love Jesus too much.
hao wanawake wa Mungu ambao walipenda Yesu sana,
Some of them, they are not mentioned, all of them.
wamoja katika hao ambao kuandikwa,
But some, the name is Mary Magdalene.
lakini mmoja jina yake Maria Magdalena
And the Chuza, the one who was a manager in Herodias property. Herod was the king of Jerusalem at that time.
na mke wa Kuza ambaye alikuwa akiishi katika nyumba ya Herode.
And this woman, she had 7 demons.
Hawa wanawake walikuwa na pepo 7.
Huyu woman mmoja.
Huyo mwanamke alikuwa na pepo 7
And Jesus, he prayed over that woman,
ambaye Yesu aliombea juu ya huyo mwanamke na huyo mwanamke alifunguliwa.
and that woman was delivered. Amen, amen.
Amen, amen.
After that, after being delivered, she started going, doing the work of God with him.
Kisha hiyo, kisha kufunguliwa, alianza kwenda na kufanya kazi ya Mungu pamoja naye,
Traveling with Jesus with the 12 disciples.
akitembea pamoja na Yesu na mitume 12.
And the Bible says, these women of God, these women of God, they were contributing
Biblia inasema huyo mwanamke wa Mungu, hao wanawake wa Mungu Walikuwa wakifanya mchango, wakichanga pesa kwa kusapoti Yesu Kristo na mitume.
contributing the money to support Jesus and his disciples. Hallelujah.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Can you hear that?
Umesikia hiyo?
Women, they were contributing their money so that the work of God can go far.
Wanawake walikuwa wakifanya mchango pesa zao ili kazi ya Mungu ipate kwenda mbali.
Amen, amen.
Amen.
It means why Jesus never refused?
Inamaanisha kwa nini Yesu kukataa?
Because he knew if I refuse this a woman to support my work, it's like I'm closing
Kwa sababu alijua kama anakataa wanawake kusapoti kazi yangu,
their blessings.
iko sana nafunika baraka zao.
So he allowed these women to contribute so that also the women, they can get more blessings.
Kwa hiyo aliruhusu wanawake hao kwa kuchanga ili pia wanawake waweze kupata baraka nyingi.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Just imagine women supporting Jesus,
Kwa hiyo imagine wanawake wamesapoti Yesu
contributing their money.
wakichanga pesa zao,
But Jesus is God.
lakini Yesu ni Mungu.
Why Jesus did not do miracle?
Kwa nini Yesu hakufanya tu miujiza
So that the money can just come and flow to do whatever he wants.
ili pesa ziweze kushuka wakati jinsi anavyopenda?
But no, it is not like that.
Lakini sio hivyo.
It's not that God, Jesus don't have power to do that.
Sikusema Yesu hakuwa na nguvu ya kufanya hivyo, lakini kama angefanya hivyo
But if we do that, it's like those people, they are not going to get blessings.
watu hao wangepata baraka.
So for them to be blessed, they must offer.
Kwa hiyo kwa kubarikiwa walipashwa kutoa.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
So when you are offering, my dear friend,
Kwa hiyo wakati umetoa, rafiki yangu mpendwa,
you must know you are opening your blessings.
unapasha kujua umefungua baraka yako.
There is no other way for you to get blessed.
Hakuna njia nyingine kwako kupata baraka,
No, it's not prayer.
si maombi.
Don't come that I'm coming for a prayer for blessings. No.
Hapana kusema nakuja kwa maombi kwa ajili ya baraka.
Uh-uh. No, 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 no. The prayer just gives you power to overcome the temptation.
Maombi inakupatia nguvu ya kushinda majaribu.
Everything, it has its work.
Kila kitu na kazi yayo.
Hallelujah.
Amen, amen.
Everything, it has his work.
Kila kitu ina kazi yayo.
The prayer gives you power to overcome all the temptation.
Maombi inakupa nguvu kushinda kila majaribu.
The word of God gives you wisdom
Neno la Mungu inakupatia nguvu
and faith
na amani, imani,
so that you can be stronger in the work of God.
ili uweze kuwa nguvu katika kazi ya Mungu.
Are you getting what I'm saying?
Umepata ninachosema?
Holiness,
Utakatifu, utakatifu
holiness, it gives you the eternal life.
inakupatia maisha ya milele.
But blessings, the only way is to offer.
Lakini baraka, njia moja ni kutoa.
Simple.
Amen, amen.
Hallelujah, Church of God.
Amen, amen.
If you want a blessing, you must know how to offer.
Kama umetaka baraka, unapasha kujua namna gani ya kutoa.
Even if it's small, God does not see it's too much. No, no, no.
Hata ni madogo Yesu, hata ni madogo
Even if it's small, God, if you offer by faith, God, He will open the blessings.
Mungu, kama umetoa kwa imani, Mungu atafungua baraka kwa ajili yako.
But what now Satan he do?
Lakini nini shetani amefanya?
He starts telling you, no man, don't offer.
Ameanza kuambia hapana kutoa.
You see, your sister is sick at Congo.
Unaona dada yako amegonjwa Kongo, mama yako amegonjwa, unapasha kulipa rent, unapasha kufanya hivyo na hivyo.
Your mom is sick. You have to pay rent. You must do this and this. Then you think that for you to do all those expenses,
Kisha umewaza wewe kupata kufanya vitu vyote hivyo
that now you have finished.
ndio itakuwa umemaliza.
No, that is the spirit of Satan.
Hapana, hiyo ni roho ya shetani, kwa sababu amejua kama imekuruhusu kutoa
Because he knows if he allow you to offer, you're going to get more.
utapata mengi.
So for to close that door, he bring lot of expenses
Kwa hiyo kwa kufunga mlango huo ameleta vitu mbalimbali
so that you cannot do that.
ili usiweze kufanya hivyo.
Amen, amen, Church of God.
Amen, amen.
But let me tell you, when you are offering, offer from your heart.
Lakini acha nikwambie, wakati umetoa, toa na moyo wako wote,
Offer from heart.
toa kutoka moyoni.
If it's to help Someone, help that person from your heart.
Kama ni kusaidia mtu, saidia mtu huyo kutoka moyoni mwako.
We people, we only think about our families.
Sisi watu tunawaza tu kuhusu familia zetu, tumewaza tu kuhusu ndugu rafiki zetu, tumewaza tu kuhusu watu tunaojua, lakini sio namna Biblia inavyosema.
We only think our friends. We only think people that we know. But it's not how the Bible says. The Bible says that we must give people that we know that and people that we don't know.
Biblia inasema hivyo, tunapaswa kupatia watu tunaojua na watu wajui.
For our blessings is from other people.
Kwa hiyo baraka zetu ni kutoka kwa watu wengine.
Whenever you give from people, God will bless you because you are helping other people.
Namna gani unavyopatia watu, Mungu atakubariki kwa sababu.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. But what we think you is only to help your mom, it's only to help your children, it's only to help your wife.
Lakini jinsi tunavyowaza ni kusaidia tu mama yako, kusaidia tu watoto wako, ni kusaidia tu mke wako,
No, it's good, yes.
hiyo ni vizuri,
But also help people that even you don't know.
lakini saidia pia watu ambao hawajui,
Even it's not the same people from your church.
hata kama sio watu tu wa kanisa yako,
Even if it's someone that you don't know, just give him.
hata kama ni watu mtu ambaye hujui, mupatie tu.
Someone you are working, you have 20 rand. And then someone comes to you, please, I'm hungry. Can you help me? I buy even 2 guinya. What you will say? No, man, I don't have money. But you have 20 rand in your bag. Why don't you take 10 rand and give that person? Because when you give that person, he will eat that guinya.
Sababu
What he's going to say? God bless this person. Hallelujah.
amen, amen, amen.
Hallelujah. You must know how to help other people.
Unapasha kujua namna ya kusaidia watu wengine.
You know these people who are doing politics.
Najua watu ambao wamefanya politiki,
The politicians.
wapolitisien.
Do you know why we used to vote for them? Why we used to vote for them?
Najua namna kwa nini tumewachagua.
Huwa tunawachagua kwa sababu ni watu wanatoa.
Wanatoa.
So he give, you vote. Who's blessed?
Kwa hiyo ametoa, umemchagua, nani amebarikiwa?
Who's blessed? Is you or is him?
Ni wewe wala ni yeye?
Are you getting what I'm trying to say?
Umepata ninavyotaka kusema?
Amen, amen.
Amen.
Everyone used to vote here, even in Congo or whatever.
Kila mmoja hapa amewahi kuvote.
That person, he can spend million of money to go to just to spend.
Huyo mtu ameweza tutumia hata milioni,
But he know once I'm voted,
ila amejua
one they vote for me.
mmoja akinichagua, wakinichagula
Wakinichagula, I'm rich.
niko tajiri,
But he spent
lakini ametoa, amepanda ili uweze kumchagua.
so that you can vote for him. Your vote is a richness to him.
Chaguo lako ni baraka, ni utajiri kwake,
Utajiri. But he give you something.
lakini amekupatia kitu fulani.
So whenever you give, you expect more.
Kwa hiyo chochote unachopanda utarajie mengi.
Wakati unapanda unapata vya mingi.
Amen, amen.
Hallelujah, Church of God. That is the only way.
Hiyo tu ndio njia.
Any church whereby they don't teach people to offer,
Kanisa yote kama wafundishe watu kuhusu kutoa,
they are putting people in the poverty in that church.
wametia watu katika umaskini katika kanisa.
Because some pastors, they are afraid. No, if I preach about offering in the church, people, they will run at you. But you are putting those people in the poverty.
Amen, amen.
Preach people how to offer
Fundisha watu namna gani ya kutoa
so that they can have a blessings.
ili waweze kupata baraka,
Because the blessings is in the people who know how to offer.
kwa kuwa baraka iko katika watu ambao wanajua namna ya kutoa.
If you are doing a saloon,
Kama umefanya kazi katika saluni,
you get money a week.
umepata pesa katika wiki, toa.
Offer. Not when a week you make 1,000, then you start shaking, where is the 10 rand? No, that is not offering that God wants.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, Church of God.
Amen, amen.
The offering, it must come from your heart. Something that can make God happy.
From your heart.
Because you are not giving a human being. Translate. Hallelujah.
Hallelujah. Hapana kupangilia amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah, Church of God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
We must know how to offer, people of God.
Unapasha kujua namna ya kutoa tu.
We have heard the woman who was offering to Jesus.
Wanawake ambao walitoa kwa ajili ya wanawake,
Women. Even Satan, those who are doing Satanism, they used to offer.
hata shetani ambao wametumikia shetani pia wametoa, wanatoaka.
Wanatoaka. They used to.
Wanatoaka.
Satan does not give them free. No.
Shetani hawapatie kwa bure, hapana.
That is why he will tell you, I want your mom.
Ndio kwa maana wanakuambia nataka mama yako, nataka mtoto wako.
I want your child. Are we together?
Amen, amen.
You want a car? Yes. You want to be rich? Yes. You want to be a good singer? Yes. You want to be a prophet? Yes. Give your mom or your child or your friend. Is a sacrifice.
Amen.
Even God is like that.
Hata Mungu naye kwa namna hii,
You to be blessed, you must know how to offer.
wewe kwa kubarikiwa unapasha kujua namna ya kutoa.
Offer from your God.
Toa kutoka moyoni mwako.
Tell God every Sunday
Ambia Mungu kila siku ya Mungu
you must put the offering aside.
pasha kutia sadaka pembeni.
You know, we people, we don't know how to prepare the offering.
Najua she watu hatupendi hatujui kuandaa sadaka.
Hatujui. The offering is, they used to prepare it.
Sadaka imeandaliwaka.
It's not unaangalia tu vimakweti kwenye ulikuwa na vitupa, njoo sadaka hii inapelekea Mungu. Mungu sio wa hivyo. You must know how to honor God,
Napasha jua namna gani ya kuhonorer Mungu,
to respect God with what you have, you get.
kumheshimu Mungu kupitia vitu ulivyovipata.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah, Church of God.
Amen.
You know, you make something aside. This is an offering for my God.
Jue nimetia kitu fasi fulani, hiyo ni sadaka ya Mungu wangu.
When to come to the offering, you come with a respect.
Wakati umekuja kutoa, unakuja na adabu,
Because you are offering to your Father.
kwa kuwa umetoa kwa ajili ya Mungu baba yako.
Not sadaka itoke. No, no. You see this place?
Umeona nafasi mahali hapa,
You can see it is a simple,
naweza tu ni nafasi ya kawaida,
but it is an altar.
ila ni madhabahu.
And anything which we offer, why we don't offer here? Why we don't put this one here?
Kwa nini hatukutia hii kitu hapa?
Because this is not dedicated there.
Kwa kuwa hiyo si kitu ya kuingia mahali pale, ni nafasi pale, madhabahu.
It's here, to the altar. There is a meaning for it to be here. Hatuiweki hapa juu ya kuiweka tu. Hallelujah.
Amen, amen.
Why me, a preacher, I'm not here?
Kwa nini mimi sikusimama hapa?
Why I'm not standing here?
Kwa nini sikusimama hapa?
Because the word of God is not to be preached here.
Kwa neno la Mungu haliwezi kuhubiriwa, ni katika madhabahu.
It's here to the altar. Because the altar of God, it presents God.
Kwa madhabahu ya Mungu imepresente Mungu.
It presents God. So anything what happened here,
Chochote ambacho kimefanyika hapa
it is under the power of God.
ni juu ya nguvu ya Mungu.
So whenever you offer here,
Kwa hiyo wakati wote umetoa hapa,
you bring to the presence of God.
umeleta kwa uso wa Mungu.
So when he is in the presence of God,
Kwa hiyo kama ni kwa uso wa Mungu,
the heaven creates a blessings to come back to your life.
mbinguni imeandaa baraka kuja katika maisha yako,
Because you have honored God.
kwa kuwa umemtukuza Mungu,
You never honor a human being.
kumtukuza mwanadamu.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
So that is how to offer the offering of.
Kwa hiyo ndivyo najua kutoa sadaka ya Mungu.
When you offer, go nicely with the respect to the altar of God.
Wakati umetoa uende vizuri na adabu kwa madhabahu ya Mungu.
If to put in the envelope is not bad.
Kwa hiyo kama ni kutia envelope si vibaya.
That is how God wants us.
Hii ndivyo Mungu anapenda tufanye.
Amen, amen.
Amen, amen.
The offering, they used to prepare it home.
Sadaka imeandaliwaka nyumbani,
Not just, you prepare something to make God happy according to your possibility.
imeandaliwaka.
Don't do what is above your possibility.
Usifanye kitu ambacho kiko juu ya kipato chako.
It's not like that.
Si hivyo.
Hallelujah.
Amen.
It's not like that. According to your possibility.
Kupatana na kipato chako.
Yes. Don't offer everything, then you remain empty at home. No. God does not say that.
Hapana kutoa kila kitu na unabakia kila kitu nyumbani. Yesu hakusema hivyo.
No. But according to what God have blessed you,
Ni kupatana na kitu ambacho Mungu alikubariki.
then you return back to your Father.
Kwa hiyo unaweza kwenda kwa baba yako.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah, Church of God.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. This is a basic teachings. I'm telling you, if you do this, you will see change in your life.
Hiyo ndio mafundisho ya maana. Nakwambia kama unafanya hivyo utaona changement katika maisha yako.
If you do these things, you will see difference.
Nakwambia kama umefanya hivyo utaona mabadiliko.
Hallelujah.
Amen, amen.
Everything in the things of God, it goes with order.
Kila kitu katika kazi ya Mungu imeenda na ordre.
May the Lord bless you, for you have heard this word.
Mungu wangu awabariki kwa wewe kusikia neno hilo, apate kufundisha
He must teach you and take you somewhere to another step so that you can know how to receive blessings from God.
na kubeba katika kiwango kingine ili uweze kujua namna ya kupata baraka kwa Mungu.
God does not want people to suffer. No.
Mungu hapendi watu wateseke.
It's Satan who wants people to suffer.
Shetani ndio anataka watu wateseke.
It's Satan, not God.
Ni shetani, sio Mungu.
Never create us to be a people who are suffering. No.
Mungu hakutuumba ili tuteseke.
No one who can have a child and you want your children to be suffering. No one.
Amen.
Everyone, when you get children, what your vision, you want your children to be nice.
Ndio.
So if you want your children to be nice, what about God? Because we belong, we are children of God.
Amen.
Also, God, He wants us to be in the peace, to be in the good position. But you must know how to offer.
Napasha kujua namna ya kutoa.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Let us stand up on our feet
Tusimame kwa miguu yetu,
so that we can pray a bit. We are going to pray.
tutaenda kuomba
There are those who have a spirit, the spirit of poorness.
kwa ajili ya wale ambao wana pepo ya umaskini.
The spirit of poorness, it is give you stinginess to offer to God.
Pepo ya umaskini imekupatia ugumu wa kutoa kwa Mungu.
Are you getting what I'm saying? The spirit of poorness, if you've seen your heart you are poor to offer to God, you must know you have a spirit of poorness.
Kama umeona katika moyo wako haujisikii kutolea Mungu, jua kama una pepo ya umaskini.
Ukiona uko Mkristo, weye bakiongelea vya kutoa unasikia mubaya, yaani ndani yako esprit ya bumaskini. Sababu mwenye iko na esprit ya utajiri anaposikia kitu cha kutoa ndani yake anasikiaga nini? Furaha. Huyo yaani uko na esprit ya utajiri muwei, na Mungu atavifanya. But if you see, you hear the church pastor say, we are contributing 100 rand, then you feel in your heart, stand up, stand up. Msaloni simamaka saa 5. Hallelujah.
Amen, amen.
But why? That is why you must remove the spirit of poorness in your life.
Ndio kwa maana unapaswa kukemea pepo ya umaskini katika maisha yako, sababu Mungu
Because God, He don't want to have to be a beggar and we are serving God.
hakutaka tuteseke na tunamtumikia.
Watu wa kuombaomba. He don't want us to be a beggar people.
Hataki tuwe watu wa kuombaomba,
He wants to be people who can give,
anataka tuwe watu ambao tunaweza kupana,
not to beg.
hapana kuomba.
Hallelujah.
Amen, amen.
Because we are serving a God who's rich.
Kwa kuwa tunamtumikia Mungu ambaye ni tajiri.
We cannot be people to beg people who don't have, who are pagans.
Hatuwezi kuwa watu wa kuomba watu ambao ni wapagani.
No, the pagans are the one who must beg us,
Wapagani ndio wanapasha kuwa wakituomba,
not we to go and ask them for the bread.
sio sisi kuwaomba mkate.
So we have to break that barrier.
Kwa hiyo tunapasha kuvunja nguvu hiyo.
The spirit of poorness in our life, we're going to break it.
Wewe masikini tena kuivunja katika jina la Yesu.
I said, if you hear me very well,
Nasema kama umesikia vizuri.
that for you to know that you have a spirit of